Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na mabosi wa Dar es Salaam Young Africans wamekitazama kikosi chao kilichocheza michezo 8 ya ligi kuu Tanzania bara. Fasta wakakubaliana kushusha kiungo fundi kabisa mchezeshaji mwenye uwezo wa kuchezesha timu na kutengeneza mabao zaidi ya viungo wa Simba Sports Club Jonas Mkude na Mzamiru Yassin. Safu ya kiungo ya Dar es Salaam Young Africans hivi sasa inaongozwa na nahodha mkongwe kabisa Mkongomani Papy Kabamba Tshishimbi, Mapinduzi Balama, Faisal Salum almaarufu kama Feitoto, Abdulaziz Makame kama Bui na Isa Mohamed almaarufu kama Banka. Yanga imepanga kukifanyia maboresho kikosi chake kwenye usajili wa dirisha dogo baada ya wale waliosajiliwa kwenye usajili mkubwa kushindwa kuonyesha viwango vyao, huku kati yao wakipangwa kusitishiwa mikataba yao. Kwa mujibu taarifa ambazo tumezipata ni kuwa Dar es Salaam Young Africans wanataka kumsajili kiungo huyo mchezeshaji kutokana na nusu ya viungo waliopo kuwa ni wakabaji tofauti na Balama ambaye ndiye tegemeo hivi sasa katika timu. Mtoa taarifa huyo kutoka ndani ya Dar es Salaam Young Africans alisema kuwa katika michezo yao walioicheza timu imeshindwa kucheza kutokana na viungo wengi waliopo ni wakabaji wakiwemo Shishimbi ambaye ametumika katika michezo kadhaa kucheza namba 10 kabla ya kaimu kocha mkuu wa timu hiyo Charles Boniface Mkwasa Master kumhamishia namba 6. Papy Kabamba Tshishimbi alikuwa analazimishwa kuchezeshwa namba 10 katika michezo mbalimbali ya ligi kuu. Hii ni kutokana na kutokuwepo na kiungo mchezeshaji mwenye uwezo wa kuchezesha timu, pia kutengeneza nafasi za kufunga mabao. Kiungo huyo alikuwa akichezeshwa kimakosa. Shishimbi kiuhalisia ni kiungo mkabaji na sio mchezeshaji na mkabaji. Hivyo uongozi wa Dar es Salaam Young Africans kushirikiana na benchi la ufundi wamekubaliana kusajili kiungo mwingine mmoja mchezeshaji. Uongozi umemwachia kocha Boniface Mkwasa suala hilo la kupendekeza kiungo mchezeshaji ambaye anamhitaji yeye na kikubwa kuisuka Yanga itakayokuwa imara zaidi, alisema mtoa taarifa huyo. Hata hivyo, kumeanza kusambaa picha kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kupitia ukurasa wa Dismas Teni ambaye ni meneja wa timu ya Dar es Salaam Young Africans. Imeonekana picha ya mchezaji mmoja ambaye hakuweza kutambulishwa jina, lakini baadaye kupitia ukurasa wake huo huo akawa ameandika tarehe 4 mwezi wa kwanza 2020 tutamtambulisha E_ Adebayo uwanja wa Taifa, afa keka emoji za kucheka. Lakini alipotafutwa mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano cha Dar es Salaam Young Africans Hassan Bumbuli kuzungumzia swala hilo, alisema kuwa kamati ya ufundi na mashindano pamoja na kocha Mkwasa bado hawajakutana, hivyo ni ngumu kuliweka wazi hilo. Tusubirie muda ukifika, tutaweka wazi kila kitu. Basi tusubirie muda utakapofika tuweze kujua Dar es Salaam Young Africans wamemshusha nani kwa ajili ya kukiimarisha kikosi hicho cha wananchi. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.